Tunaangazia taarifa nyingine ambapo Baraza la Kitaifa la Mtihani KNEC sasa linawataka walio na malalamishi kuhusu matokeo ya mtihani wa kitaifa KCPE mwaka huu kuyawasilisha mbele ya baraza hilo kwa muda wa siku 30 zijazo. Yanajiri huku baadhi ya shule na watahiniwa wakielezea kutoridhishwa kwao na matokeo yaliyotangazwa na KNEC siku ya Alhamisi.
Mmefika tamati.
Haya yakijiri siku mbili tu baada ya matokeo ya KCPE kutangazwa, Baraza la Mitihani nchini Kenya, yani KNEC, likiwataka wanafunzi wote walio na tetesi kuhusu matokeo ya mtihani kuandikia tume hiyo katika muda wa siku 30 zijazo kwa mujibu wa sheria. KNEC imesema kuwa imekagua matokeo yaliyowasilishwa na baadhi ya shule zilizodai kuwepo na dosari katika matokeo hayo, haswa somo la Kiswahili na ile ya ishara. KNEC imefafanua kuwa hitilafu hizi ziliathiri matokeo ya mtandao wa simu pekee, lakini ikathibitisha kuwa matokeo kwenye tovuti ya KNEC yalikuwa sahihi. KNEC imeyasema hayo huku madai ya hitilafu kwa baadhi ya alama walizopata watahiniwa zikiendelea kuibuka. Katika shule ya Bloomington ambayo iko katika mji wa Thika, kaunti ya Kiambu, tunakutana na mwanafunzi mmoja aitwaye Letitia Chebet ambaye anasema alishtuka sana alipopata matokeo ya mtihani yake. Mwanafunzi huyo ambaye alikuwa anatarajiwa kuongoza shule hiyo ampata alama 303, akisema kuwa hajawahi kupata alama sawia na hiyo na kwamba siku zote amekuwa akifanya vyema.
I got 303 and I really did not expect such marks because I knew I had prepared very well. I had worked tooth and nail. When I got the news, I was very astonished by such marks. I've never scored such in my life. Yes, I think something is amiss somewhere.
We believe that there are some human errors that happened in the Kenya National Examinations Council. But I thank God because from here we are making a follow-up with the Kenya National Examinations Council, and we hope that they are going to hear us out, because it is not for us, but for this particular learner.
Katika taarifa hiyo, KNEC vilevile imezungumzia tukio lingine ambapo watahiniwa wote katika shule ya Brainstar iliyo katika kaunti ya Isiolo walipata alama sawa ya 75 katika somo la sayansi. KNEC imesema kuwa ilifanya uhakiki wa matokeo yote kutoka shule hiyo na kuhakikisha kuwa hakukuwa na makosa ya matokeo hayo. Kulingana na kanuni za KNEC, watahiniwa wanaweza kukata rufaa ya matokeo ndani ya siku 30 kuanzia tarehe ya kutolewa kwa matokeo ya mitihani. Kisewa Emory, TV47.